Furahi kwamba tuko hapa pia kwa pamoja kutetea au kusikiliza au kubadilishana mawazo katika suala hili ambalo linahusiana na sheria, na hasa mlivyoiweka vizuri sasa hivi sheria ya huduma za habari. Ndugu wajumbe, mimi niwe muwazi kwamba sisi si peke yetu tuliopo hapa, kama alivyosema Dr. Mzuri kwamba sisi ni wawakilishi wa wawakilishi ambao wameguswa na suala hili la muda mrefu, na limegusa zaidi kwamba serikali haijawahipo kulikataa hili jambo kwamba ipo haja ya kuwa na sheria mpya ya huduma za habari. Kinachotushangaza na tunachokisimamia sana ni ule uharaka wa hii sheria, kwamba kila wakati tunaambiwa iko njiani inakuja, lakini haifiki. Na hilo ndio tumekuwa sisi wengi tukiliuliza mle ndani ya baraza na tutaendelea kuliulizia. Mimi binafsi baada ya muda mrefu na wajumbe wenzangu pia kuona kwamba haifiki mle barazani hiyo sheria ambayo huo mswada ambao walisema uko njiani tayari unakuja, ni kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni za uendeshaji wa Baraza la Wawakilishi, kanuni namba 83 nadhani na namba 86, ambayo inamruhusu mjumbe yoyote kupeleka taarifa kwa Mheshimiwa Spika ya kuleta mswada wa mjumbe. Mimi hiyo ndiyo hatua binafsi ambayo niliichukua. Nyinyi kama hapa, kama wananchi pia kama wadau wa habari, sioni tabu kuwafahamisha kwamba hatua hiyo tayari imeshachukuliwa. Na 6 Februari 2025 mimi binafsi niliwasilisha taarifa mbili. Taarifa hii ya kuomba kuruhusiwa kupeleka mswada binafsi wa huduma za habari na mswada wa sheria ya bajeti. Huu mswada wa kwanza ni wa kufuta ile sheria ya mwaka 1988 kama mlivyoieleza na kuleta sheria mpya ambayo inaendana na mahitaji ya sasa hivi. Mahitaji ya sasa hivi, kwanza sheria ile ilitengenezwa au ilitungwa wakati nchi yetu iko katika mfumo wa chama kimoja. Nchi yetu iko katika hali ya chini ya teknolojia na ulimwengu kwa ujumla ulikuwa katika hali ya chini ya teknolojia. Kumekuwa na mabadiliko makubwa, tunaweza tukasema mabadiliko ya asilimia 1000 tokea mwaka 88 mpaka sasa hivi, ambayo ile sheria haimsaidii tena mwanahabari, mwananchi wala serikali yenyewe. Kwa hiyo nimeeleza yale maelezo ambayo nahisi ni muhimu kuyaeleza kwa nini tunastahili kuwa na hii sheria ya huduma za habari. Lakini pia nilizungumza na viongozi wa baraza kwamba ule uharaka wake ambao unahitajika, na nilitarajia kwamba ingeweza kupatikana kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, lakini bahati mbaya taratibu za baraza haikuwezekana. Na hii ni kwa sababu katika mkutano wa bajeti mara nyingi huwa hatuzungumzi mambo mengine isipokuwa bajeti ya serikali. Si kwa sababu baraza ilipuuza ile taarifa, lakini ni kwa sababu ya zile kanuni zetu kidogo zimeibana. Kwa mimi ahadi yangu nadhani na ya wenzangu ni kwamba tutaendelea kusimamia na pale tulipofikia tutapaendeleza, tukiwemo barazani, hata tukiwa hatumo barazani. Watakuja wengine ambao nadhani tutawafahamisha umuhimu wa sheria hii kama sisi wengine tutakuwa hatumo. Kwa hiyo ni kufahamu kwamba serikali mara ya mwisho waliahidi tena kwamba inakuja, iko njiani. Nilitarajia ile siku za mwisho za baraza wakati wa mkutano wa bajeti ingeweza kusomwa angalau kwa mara ya kwanza, lakini bahati mbaya hilo jambo halikutokezea. Kwa hiyo muelewe kwamba tayari kuna taarifa kwa Mheshimiwa Spika ya mjumbe binafsi kutaka kuwasilisha mswada wa huduma za habari katika Baraza la Wawakilishi, na tukijaliwa hii juhudi itaendelea kwa msaada wenu na mawazo yenu, tukijaliwa tutaendelea kusonga mbele, kwa sababu siwezi kufanya au hatuwezi kufanya jambo lolote kama nyinyi wadau hamuko pamoja nalo. Sisi tutakuwa tunashauriana na nyinyi Kwa yale ambayo mnayaona ni mazuri kwenye sheria hii, lakini pia hatuwezi kukiuka zile kanuni zetu za barazani. Tunaziheshimu sana na tunatakiwa tuendelee kuziheshimu katika jambo hili. Kwa hiyo ahadi ni hiyo kwamba hili jambo linaenda vizuri. Mwakani atakaye kuwepo yoyote, mimi naamini sheria hii itapatikana katika siku za mwanzo za baraza linalokuja, baraza la 11. Itakuwa la 11, eh? Baraza la 11. Naamini kwamba tutapata sheria hii. Serikali yenyewe kwa ilivyotuahidi, naamini kwamba ni katika mambo ya mwanzo yatakayoletwa katika baraza linalofuata.
La kwamba mtaendelea kushauriana na serikali kwa njia ya amani ili sheria hii iweze kupitishwa kwa maslahi ya pande zote mbili, serikali na waandishi wenyewe. Katika baraza hili lililomalizika la 10, jambo hili liliibuliwa barazani, na kwa bahati nzuri sana serikali ilituahidi kwamba wataleta mswada wa sheria, na walituahidi kwamba, na walitueleza kwamba walishafikia hatua ya wadau, na tulitarajia kabla baraza la 10 kumalizika sheria hii ingalikuwa iko sawa. Jambo la kufanya na kuwashauri, endeleeni kuidai sheria kwa njia ya utaratibu wa kawaida wa amani. Na mimi ninaamini kwa kiongozi tulionaye sasa Zanzibar hakuna jambo ambalo haliwezi kufanyika. Ni kiongozi ambaye anasikiliza, msikivu, lakini pia mwenye upeo wa kuelewa mambo. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika nchi. Wenzetu wanaingiza katika mihimili mwandishi wa habari. Sisi tuko na mahakama, baraza na serikali. Lakini kama shughuli za serikali hazitangazwi, hakuna atakayejua serikali inafanya nini. Kama baraza la wawakilishi halitangazwi, hakuna atakayejua kwamba baraza linafanya nini. Wala hata mahakamani kama halitangazwi mahakama, watu hawatajua sheria inachukua mkondo wake vipi. Tunakuombeni mlifanye kwa umoja, mlifanye kwa uadilifu, lakini pia mkiangalia na maslahi ya nchi yetu. Tusitake sheria ya kuja kubomoa nchi. Maana wakati mwingine tunaweza kutaka sheria za kubomoa nchi. Tutake na sisi maoni yetu yawe ya kujenga nchi, lakini pia yenye maslahi na waandishi wa habari. Kwa kuna urafiki kati ya uandishi wa habari au vyama vya waandishi wa habari pamoja na serikali, na wananchi nao wafaidike. Nyinyi mtakuwa kwa maslahi ya wananchi, na serikali pia ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Serikali yoyote kwa kwetu sisi lengo lake kuu ni kutoa huduma safi kwa wananchi ili waendelee kuishi vizuri, wapate huduma nzuri, wapate maendeleo mazuri. Kwa hivyo mimi nawaahidi kama profesa, tukijaliwa na Mungu, kama tutarudi barazani, tutahakikisha kwamba katika awamu ya miaka 5 ijayo sheria hii inapita, inakuwa sheria nzuri ambayo italeta tija kwa pande zote, serikali, waandishi na wananchi. Tunawaahidi hilo, na kwa sababu serikali ilishafikia hatua nzuri, lakini ukiacha mambo ya serikali, hata wawakilishi, baadhi ya wawakilishi wana mswada binafsi ambapo baraza kwa mujibu wa kanuni za baraza wanaruhusiwa kuletwa, na ukiletwa manake wajumbe wa baraza wawakilishi wakiupitisha, serikali lazima ikatekeleze huo mswada.
Na hiyo ilikuwa ni muhimu, na tunashukuru sana kwa mfano Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi alipoingia madarakani 2020-21, tulikaa naye baada ya siku 100, akaahidi kweli atazifanyia marekebisho sheria na hivyo tumpelekee mawazo yetu. Kwa kweli hapo ilikuwa ni chachu kubwa zaidi kwa taasisi hizi kujikusanya na kuweza kuifanya vizuri ile kazi ya kupitia sheria, na tukaweza kuzipeleka katika wizara husika ya. Lakini kwa bahati mbaya sana mpaka sasa hivi sheria zile hazijaweza kurekebishwa tokea 21 hii kwa awamu hii mpaka sasa, na tunaweza tukasema kwa sasa si rahisi tena mpaka umalizike uchaguzi. Na moja ya sababu kwa nini tunataka zirekebishwe ni kipindi cha uchaguzi, waandishi wa habari wanapata shida ya kuripoti. Sasa tuseme tu kwa kifupi ni kwamba mazingira bado yako hivyo, Na labda katika mkutano huu tutafakuri zaidi jinsi gani tunaweza tukakabiliana na hali hii. Wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wamehusika kabisa na tatizo letu hili la muda mrefu. Wao aidha waliuliza maswali ama walichangia ama tukiwaita kwenye mikutano walikuwa wanakuja, na kati yao ni hawa hapa ambao tunao leo hii. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana na linaonyesha tu sio ile political maturity, lakini inaonyesha pia jinsi gani wanashikamana na wadau na wao kwamba wako katika jamii na wao kwamba wanajali mustakabali mpana wa maendeleo ya nchi hii ya kidemokrasia na ya kiuchumi, kwa sababu bila ya habari tunajua kwamba si rahisi kupata maendeleo ya kweli. Tuwapongeze sana wawakilishi wetu kwa sababu hatujafanikisha, tunasema, si ndio jamani? Lakini tumefika pahali, hakukuwa tu hivi hivi kimya kimya. Tumeweza kufanya, tumepitia sheria, tumejadili, mazungumzo yalikuwepo katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna hatua tumeifikia. Tusiseme tu kwamba haijabadilishwa sheria na tukasema kwamba basi tususe, ama tukasema basi hawajatusaidia wale, ama tuachane tu hivi. No, haiwezekani. Muungwana siku zote anashukuru kile ambacho anakipata. Na kwa kweli jitihada pia zinasema, wanasema actions speak louder than words, si ndio? Yeah. Kwa kweli vitendo vilionyesha sana.
Wamezungumza zungumza baadhi yao, wamezungumza baadhi yenu, lakini bado safari hatujafika ambayo tunaikusudia. Mswada umetungwa au sijui ulitungwa draft, zikenda zikapita huko, zinaendelea huko, kila tukiuliza tunaambiwa tunavyoambiwa. Kwa hiyo na sisi bado tunaendelea kupambania kwamba mpaka ile sheria ipite, na hatupambanii kwa ugomvi, tunapambania kwa ustaarabu na upole kabisa.